Bwana Yesu asifiwe. Paulo akafanya kazi njema mpaka akafika mahali akasema, Bwana Yesu asifiwe. Mwendo nimeumaliza. Bwana asifiwe. Vita amepigana tena, sio vita tu, ni vita vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tena akarudia kitu ya tatu akasema, imani nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa nini vita? Kwa nini Paulo alilinda imani? Kwa sababu alipigana vita vyema, akaumaliza mwendo. Wakati anaangalia, naona yenyewe nimepigana vita vyema. Kwa sababu gani? Alikuwa katika vita. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume utaona mambo ambayo Peter alipitia mwenyewe. Ingine tunaenda kuangalia kwa Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali alikuwa anaenda, shetani alikuwa anamtangulisha, anatangulia mbele, anapigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara mingi Paulo alikuwa anashinda.
Amen.
Bwana asifiwe. Mara mingi Paulo alishinda vita vyake. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mkristo umeokoka yenyewe na umesimama, lazima vita upatane nazo. Bwana asifiwe. Haupigani na mwanadamu, unapigana na shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.